Tuheshimisha wana Simba, tumeingia nusu fainali kwa kishindo. Tumechomoa goli mbili, watu wamepiga sana dua tuweze kuchomoa. Chomoa goli mbili, tumemfunga kwa penalti. Kwamba tuko vizuri sasa hivi.
Tunda, first half mlikuwa bora sana.
Niambie.
Lakini kama mlilizika kipindi cha pili, mechi ikawa ngumu kadri muda uzidi kwenda, Waarabu wakawa wanalala. Haikuwa nakupa pressure namna yote, na neno lako lipi kwa wachezaji wako kuelekea katika mchezo wa nusu finali?
Ya mchezo ulikuwa na pressure kubwa, Simba kupata goli mbili kipindi cha kwanza walikuwa wameona kama tushamaliza, lakini kitu kikubwa ni kwamba nilikuwa na mind kwa nini refa kocha afanye sub. Lakini mwisho wa siku nimegundua watu wa sub wengi walikuwa ndio wapigaji penalti. Kwa hiyo walikuwa wamejipanga kwa vyote viwili. Kwa point kubwa ni kwamba tushukuru Mungu tumevuka na wana Simba baada ya kama dakika 10 tunakutana na YouTube na zawadi yao.
Kuna goma jipya.
Na zawadi yao mimi kufikia nachelewesha.
Tupe kionjo basi.
Ulikuwa unajua kabisa hii?
Hebu tupe kionjo captain.
Hamfiki huko. Jamani, yaani hapo ndo na upload hapo.
Hapo ndo na upload.
Nakwambia hivi. Hii ngoma nimeisubiria sana. Hii ngoma nimesubiria mfunge Yanga. Yanga asileti timu. Nikaona fresh. Kaja Almasi. Kapasuka. Na post. Hii ngoma kuna kipande fulani kilihit sana. Iwe kuna fungaji refu zikija wa. Kuna fungaji za jua liluki zikija wa. Yaani Steven Mukwala we. Mukwala jamaa Mukwala we. Wa hilo noma.
Na leo Mukwala mwalimu amempa nafasi, mmepiga kelele sana mwalimu ndiye amchezeshe Mukwala.
Mukwala ni striker ambaye ana movement nyingi sana pale langoni. Mungu hawezi kumnyima hata moja afunge. Kwa sababu Ateba sio striker mbaya. Ila Ateba ana movement nyingi pale golini. Kiasi kwamba mipira inaweza kumkuta mitatu, ikamkuta katika engo mbaya. Lakini Mukwala anafanya movement nyingi sana pale golini. Kwa kiasi kwamba mimi Mukwala nilikuwa naamini hata kule angeanza tulikuwa tutapata matokeo mazuri tu. Point kama unamwamini Mukwala na Ateba, basi cheza double striker. Au sema Ateba asimame, Mukwala atembea. Au anaanza afu baadaye anampisha mtu mmoja. Kwa sababu mtu kama au kweli anacheza kike academy sana. Lakini muda mwingine unamwona sasa au yuko unga. Unamwona kabisa mtu yuko unga. Au sio bwana? Point kubwa ni kwamba sisi tuna wachezaji kibao ambao wazuri. Ndio maana katika hii nyimbo viongozi waliniambia bwana toa wachezaji, hii nyimbo hiyo ya Simba tu bwana, wewe sikia ngwambie. Hawa wachezaji ndio sasa hivi mashabiki wana enjoy kwa sababu wachezaji uongo kweli?
Kweli.
Wachezaji ni wafanya mpaka sasa hivi tunatamba sasa hivi, si ndio? Wapo kipindi hiki na mimi nitawatungia waliokuwa kipindi hiki, wakija wengine wapya nitatunga zingine. Mimi si nipo. Kesi ya mjumbe. Kwa point kubwa ni kwamba leo wana Simba tumefurahi sana. Ili jina la Mwakalobo limetuuzi kinoma. Lilikuwa linatuuzi kinoma, au uongo jamani?
Kweli.
Ili jina la Mwakalobo. Sasa mimi nawaambiaje? Tumevuka nini? Tumevuka, tuko nusu. Tukutane fainali. Tukutane fainali. Yaani nusu amba kutuzuia tena hakuna.
Kuna Zamalek.
Kwa sababu hata tukutana na Zamalek. Mimi nakwambia tukutana naye. Kwa Simba hii tuna mipango mingi sana. Kwa point kubwa nakwambia hivi tutakutana fainali. Kwa wao kuna watu msipitie geti hili, pitie geti la kule. Sio nini nini. Hata wao wangepitia geti la kule wangefuka kama leo kingewakuta. Kwa point kubwa sisi tunafurahi sana. Kwa hiyo naomba tu daktari rais wetu Mama Samia leo juma ngapi?
Jumatano.
Kesho tupumzike jamani, au mnaonaje?
Kesho kuna dabi. Kesho kuna dabi.
Kesho dabi.
Ya.
Dabi.
Dabi.
Chamazi.
Chamazi, Young Azam na Young Africans.
Kuna bonanza bwana kesho bwana. Kesho kuna bonanza tu.
Kuna bonanza.
Leo shughuli ishaisha.
Kesho wananchi
Shughuli imeisha kwa nani sasa?
Leo shughuli imeshaisha. Sasa nchi nzima iko wapi?
Ilikuwa Baba Taifa.
Sasa unasema kuna dabi, dabi kuna dabi gani jamani?
Sasa
Dabi ushakimbia, dabi gani?
Wazee wa Mashati Day wana dabi.
Mashati Day wana dabi.
Mashati?
Mashati Day.
Sasa kwenye mpira mtu anavaa mashati.
Au haikukufikia?
Sasa mtu kwenye mpira anavaa mashati. Wewe moja vaa shati. Sasa mpira na mashati.
Slogan wanaenda nayo wao.
Ndio ile slogan tumesemanisha sisi. Mambo ya ubaya ubwela, sijui ya do or die, sijui nini nini. Yaani ndio kwa slogan. Sasa mtu mashati day.
Sasa unawaambia
Basi wafanye Mei Mosi, mashati day, siku wafanya kazi, watu waende kazini na mashati. Si ndio point yangu? Wale hata slogan maana yake slogan ndio kana hawajui. Wanaiga Simba Sports, vitu vingi wanaiga.
Simba Sports.
Sasa basi waulize. Kwa sababu kuna mtu amemchukua hapa anaongea bigire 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 bigire, lakini hajui lolote. Yaani ni mtupu mtupu.
Point kubwa hao mashati yao kesho watavaa wenyewe. Kesho ni siku ya holiday. Tunaomba mama yetu au sio Mama Samia, kesho ni siku ya mapumziko. Kwa watu wakaamua kwenda kuangalia mashati waende, kuangalia kaptula wakaangalia, lakini kesho ni siku ya furaha tu.
Kwa ajili ya Simba. Tunda Ally Kamwe alisema hamwezi kujaza uwanja, tiketi zenu ziko slow.
Kwa sababu ya Simba Sports.
Alikupeni masaa 24 mumuite akufundisheni namna ya kununua kufanya hamasa. Medali hamasa zake kila siku zile zile watu wamezichoka.
Ndio maana yeye mwenyewe lini inaonyesha picha ambayo yeye kajaza uwanja. Sisi hapa ndo tuna historia ya kujaza uwanja. Sio point yangu. Kwa hiyo yeye hawezi kufundisha mtu ambaye ana historia nyingi ya kujaza uwanja. Point kubwa ni kwamba leo uje Jumanne ujue leo. Leo Jumatano sijui
Jumatano leo.
Mpaka umesahau.
leo. Leo weekdays. Si ndio bwana? Leo katikati ya wiki kuna watu kwa Morogoro mtu anafikiria nini kwenye simu, lakini ingekuwa hii mechi ya Jumamosi hadi kwenye pale viti vingoka pale tungekuja viti vyetu pale.
Ndio.
Tungekaa sisi pale kwenye viti vyetu.
Mngekuja na vigoda vyenu.
Na vigoda tungekaa. Kwa point kubwa tunataka tuwaoneshe watu kwamba sisi hapa ndio kwenye historia hii. Mwangalieni Simba Sports. Yeye kafika finali tu mwe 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 mwe. Ah, Mwarabu dakika 90 pale. Goli moja tu kakosa. Goli moja tu kakosa. Sasa hiyo timu utasema timu kubwa hiyo? Sio timu kubwa, watu wanaipa ukubwa tu. Lakini katika ni timu ndogo tu.
Kwa Yanga sote mkubwa. Wananchi hao.
Sasa unamfunga Lipuli kila siku. Unafurahia.
Anasema wewe umemkimbia.
Yaani mimi nimemkimbia. Sasa subiri ipango tena.